Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na dunia nzima. Ninasema na dunia nzima kwa sababu tiba hii inafika sehemu mbalimbali. Inafika sehemu mbalimbali. Usihofu sehemu yoyote uliopo kunisikiliza alafu ukahofu kwamba utaweza kupata huduma. Huduma unapata kokote, kokote kule huduma itakufikia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakwenda vizuri. Sasa siku ya leo tunaendelea na elimu mbalimbali kama tulivyo kwisha zoea. Hapa kuna elimu mbalimbali zinazokuja, lakini siku ya leo tunaendelea na elimu inayohusiana na nyota. Na elimu ya nyota inayohusiana na leo ni jinsi ya kujua nyota yako inahitaji nini. Nyota inahitaji nini? Kwa hiyo siku ya leo ni nyota yetu ambao nilitaka watu waijue, inataka aishi vipi ili aweze kufanikiwa. Kama wewe unaijua wewe ni mtu mwenye nyota gani, lakini hiyo nyota ina jinsi inavyotakiwa uishi wewe ili nayo iweze kuwa na maana halisi ya nyota hiyo, kwa sababu nyota ni zinaleta nguvu, zinaleta nuru, zinaleta mwanga katika maisha ya kila mtu. Na yule mtu anayeishi pasina kufuata nyota, utakuta ni mtu kila siku wa kubahatisha maisha yake. Utakuta ni mtu ambaye kila jambo analifanya linakuwa halifanikiwi, kwa sababu anakuwa hapiti kwenye njia halisia ambazo anatakiwa apite. Lakini siku ya leo nitaka niwape elimu wale watu wenye nyota ya ndoo. Wale watu wenye nyota ya ndoo mjue kwamba ni vitu gani ambavyo inatakiwa mvifanye ili muweze mkafanikiwa kwenye mambo yenu, ili muweze mkafanikiwa kwenye maisha yenu. Sasa wale watu wenye nyota ya ndoo, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba nyota zinapewa nguvu na mazingira yanayoizunguka. Kwa mfano, mazingira ya kwanza, kitu cha kwanza ni rangi. Ni rangi, yani rangi unazokuwa unazitumia wewe, unazopenda kuzitumia wewe, ndizo zinafanya nyota yako iweze na yenyewe ikawa na power, ikawa na nguvu ya kufanya kazi, ya kuweza kukupa nguvu kwenye yale mambo unayoyafanya kila siku. Kwa hiyo kwenye hawa watu wenye nyota ya ndoo, rangi ambayo inayopendeza kwao ni rangi nyekundu, ni rangi ya kijivu na rangi ya bluu. Rangi ya kijivu na rangi ya bluu ndiyo rangi ambayo ni rangi pendwa kwa wale wenye nyota ya ndoo. Pendelea sana kwenye biashara zako, kwenye vitu vyako na kwenye mavazi yako. Jitahidi angalau uwe na baadhi ya vitu vinavyotawaliwa na rangi hizi ambao ni rangi ya bluu na rangi ya kijivu. Vitaipa nguvu nyota yako katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo vitu hivyo ni vitu vya muhimu vya kuzingatia. Vile vile watu wenye nyota hii inatakiwa muwe ni watu makini. Yaani muwe ni watu makini, msiwe ni watu wenye kuyumbishwa yumbishwa. Yaani hata unapofanya kazi kwa mtu, leo akakwambia hili, leo akakuzalishia hili, leo akakufanyia hivi, ina maana kwamba unaiumbisha nyota yako. Unafanya nyota yako inashindwa kukaa sehemu sahihi inapotakiwa ifanye kazi yake ya kuweza kukuinua wewe ambaye unatawaliwa na hiyo nyota. Kwa hiyo usipende sana kuishi na watu wanaokuyumbisha, na usiwe tayari kukubali watu wanaokuyumbishwa waishi kwenye maisha yako. Kuna watu anaweza kuwa na mke au anaweza kuwa na mume, lakini unakuta ni mtu ambaye analoambiwa ndilo analo kuwa yeye analifanya. Yeye hana maamuzi yake, yeye hana sei yake. Sasa utakuta unaizofisha nyota yako katika kuangaza na katika kukupa nguvu kwenye hayo mambo yako. Ni kitu cha muhimu sana kukielewa, kitu cha muhimu sana.
Kwenye mambo ya kushirikiana kuna vitu ambavyo inatakiwa uvifanye kwa kushirikiana na watu wenye nyota fulani. Sasa nyota pendwa ambayo ikishirikiana na hii nyota ya ndoo, hii nyota inakuwa na nguvu, wanaelewana, ni nyota ya mizani na nyota ya mapacha. Hizi nyota zikishirikiana zinakuwa na nguvu sana katika utendaji. Kwa hiyo jitahidi kwenye mambo yako, shirikiana na hawa watu. Ukishirikiana na hawa watu utapata mafanikio sana kwenye mambo yako. Kwa hiyo nafikiri mtakuwa tunaenda vizuri na tunaelewana. Twende pamoja ili tuelewane katika uchambuzi wa nyota hii, nyota ya ndoo. Mwenye nyota hii inatakiwa uwe na vitu hivyo na uwe makini kwenye vitu hivyo. Vile vile kuwa makini na wenye nyota ya simba, wenye nyota ya ng'ombe na wenye nyota ya nge. Hawa watu wenye nyota hizi si watu pendwa kwenye nyota yako. Yaani nyota yako ikiwa na watu hawa inaelemewa, inakuwa haina nguvu inayohitajika, inakuwa haina nguvu ambayo ni sahihi kukusaidia wewe. Kwa kuwa makini sana na watu wenye nyota hii. Lakini kwenye mapenzi, kwenye kuoa, ukitaka kuoa mke, mke anayekufaa ni mke mwenye nyota ya simba. Ndio anafaa kukuchangamsha wewe, ndio anafaa kuipa nguvu nyota yako. Mtu mwenye nyota ya simba ndio anafaa kuwa mke. Simaanishi kwamba mtu mwingine hastahili kuwa mke, lakini kama una mtu ambaye ana mke tofauti na nyota ya simba na ni mtu mwenye nyota hii ya ndoo, kuna uwezekano wa kuoanisha nyota. Saa ingine unakuta mambo yako sana sana yanayumba kwa sababu nyota zinakuwa zinagombana, nyota zinakuwa hazishei. Kwa hiyo kuna jinsi ya kuoanisha hizi nyota ukakuta mambo yako yanakwenda vizuri kama vile unavyohitajika. Kwa hiyo siku yako ya kufanya mipango, yani siku yako ya kufanya mambo yako, siku yako ya kupanga miadi yako, mtu mwenye nyota ya ndoo ni siku ya Jumamosi. Hii ndio siku pendwa kwa wale wenye nyota ya ndoo. Siku ya Jumamosi ndiyo siku pendwa. Kwa hiyo unapokuwa unajitahidi kufanya haya mambo, inatakiwa unapanga siku ya Jumamosi. Vile vile kuna kazi, sio kila kazi uifanye. Zenu za kufanya. Kazi zenu za kufanya, hizo kazi zitakupa nguvu na itafanya ufanikiwe. Inatakiwa ufanye kazi za uhandisi, kazi za uhandisi wa umeme. Kazi za uhandisi wa umeme mtu mwenye nyota hii zitamfaa sana. Kazi za kompyuta zitakufaa sana. Kazi za utafiti wa sayansi, kazi za utabiri zitakufaa sana. Kazi za huduma za kijamii kama mambo ya kale zitakufaa sana. Zitafanya ufanikiwe kwa urahisi unapokuwa unapambania mambo yako. Kuwa makini, ukifanya tu haya mambo, mambo yako yatakwenda vizuri sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale watu wenye nyota ya ndoo, nafikiri kwa siku ya leo naomba tuishie hapa. Mtakuwa mmenielewa kitu gani mnachotakiwa mkifanye ili hii nyota yenu iweze ikawasaidia. Kwa hiyo kikubwa sana, endeleeni kunifuatilia na endeleeni kusubscribe hii chaneli yetu, au kama utakuwa una shida ndani ya masaa 24 napatikana kwa namba ya 0784 99 40 48, utanipata na nitakuhudumia. Asante na karibu sana.